Karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, na bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Taarifa ninayokuletea kwa sasa ni taarifa inayohusu usajili ndani ya kikosi cha Yanga, ambapo baadhi ya wachezaji tayari wameshaanza kutakiwa na vilabu mbalimbali barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Taarifa hii inamhusu Clement Mzize ambaye ni striker wa Young Africans Sports Club ambaye ametoka katika academy ya Yanga, timu B ya Yanga, na aliweza kupandishwa moja kwa moja katika timu ya wakubwa na aliweza kuonyesha kile alichonacho, na kuna wakati pia amekuwa kama chaguo namba moja la kocha Gamondi, licha ya kwamba kuna mastreka wengine mapro kutoka mataifa ya nje waliosajiliwa kuja kukipiga katika klabu ya Yanga. Na taarifa ni kwamba sasa Clement Mzize, striker huyu mwenye umri wa miaka 20 aliyezaliwa mwaka 2004, ni kwamba ameanza kutakiwa na vilabu mbalimbali barani Afrika na barani Ulaya. Tunaambiwa kwamba kuna vilabu barani kusini mwa bara la Afrika tayari vilimhitaji Clement Mzize, na upande wa kaskazini, upande wa Arabu pia kuna vilabu vilimhitaji Clement Mzize. Pia hapa Bongo kuna vilabu vilimhitaji Clement Mzize kama Azam Sport Club waliweza kuthibitisha kuwa wako kwenye nia ya kumtaka mchezaji huyo Clement Mzize, na wameshatuma ofa ndani ya kikosi cha Yanga. Ukiachana na hiyo ni kwamba klabu kutoka Ulaya, klabu ya Watford Football Club inayoshiriki ligi ya Championship ambayo kwa sasa ipo katika nafasi ya 14 kwenye msimamo wa Championship, inahitaji saini ya mshambuliaji huyo Clement Mzize ili kuweza kwenda kuwasaidia timu hiyo kuweza kufanya vizuri hasa katika msimu ujao, kwa maana kwa sasa wameshapoteza matumaini ya kuweza kupanda ligi kuu ya nchini England. Hivyo wanahitaji saini ya Clement Mzize ili kuweza kwenda kuimarisha safu yao ya ushambuliaji katika msimu ujao, ili waweze kuwasaidia kuwapandisha katika ligi kuu ya England EPL. Naweza kukutajia sababu kadhaa ambazo vilabu kama cha Watford ambayo ni kiko nje ya Afrika kinamuhitaji Clement Mzize. Sababu ambazo zinapelekea klabu kama hiyo kumhitaji ni kwamba Clement Mzize bado ni bwana mdogo, yani ni kijana bado mdogo, kwani ana umri wa miaka 20 tu, hivyo bado ana energy, bado ana speed, anaweza akakupa kile ambacho unakitaka uwanjani. Timu nyingi za Ulaya zinapenda kusajili vijana ambao bado ni wadogo, umri haujaenda, ili aweze kuitumikia timu hiyo kikamilifu na kuwasaidia. Kingine ni kwamba Clement Mzize ana kipaji kikubwa. Ukiachana na udogo ambao nilionao ni kwamba Clement Mzize anaweza kucheza kwa kipaji kikubwa licha ya kuwa nafasi ya ushambuliaji imekuwa ni ngumu sana kwa watu wengi na wachezaji wengi barani Afrika, lakini Clement Mzize licha ya udogo wake ameonyesha ubora mkubwa katika mechi mbalimbali ambazo amezicheza akiwa hapa katika ligi kuu ya NBC Premier League, pia katika michuano ya kimataifa ya klabu bingwa ambapo alikuwa akianzishwa. So ubora wake huo umemfanya klabu kutoka Watford kuweza kuvutiwa kutaka saini yake, na tunapewa taarifa kwamba klabu hiyo ya Watford imeweka mzigo mkubwa sana kutaka saini yake. Kilichobakia sasa ni kwamba Clement Mzize afanye makubaliano binafsi na Yanga waweze kupokea ofa hiyo, kwa sababu bado Mzize ana mkataba na Young Africans Sports Club. Akiweza kutoka ndani ya Yanga na kwenda Watford itakuwa ni jambo kubwa sana kwa Clement Mzize, kwa kuwa bado ni mdogo na anaweza akafikia ndoto zake mapema za kuweza kucheza ligi kuu ya nchini England au ligi nyingine mbalimbali barani Ulaya, kwa sababu kucheza Ulaya tena kwa klabu kama Watford ambayo inajulikana, licha ya kwamba inacheza katika Championship, inaweza ikawa kama ni njia ya mafanikio yake ya soka nje ya bara la Afrika. Kwa wakati huu ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Bye bye.